Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Basi tunakwenda kuanza kipindi chetu cha maombi. Leo ni siku yetu ya Ijumaa tena, tarehe 20 mwezi wa 12. Moja kwa moja tutaanza na kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Tunakwenda kujifunza mambo mawili makubwa. Maombi ya kuombea dhehebu, alafu na maombi pia ya kuombea umoja wa madhehebu ya Kipentekoste. Katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 3 mpaka wa 6, ndani ya maombi haya ya kuombea vituo au vitengo viwili, tutajikita sana kwenye kuombea umoja pamoja na kuombea upendo. Haya mambo mawili yatabeba mengine ndani yake yanayotakiwa kutendwa kupitia umoja huo na kupitia upendo huo. Nitaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo mpya tena ambayo imezaliwa duniani ili tuweze kuimiliki. Ukatutumie, ukaseme nasi, ukatutume na kutupa maelekezo hasa ya kutimiza mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako tunapoingia kula chakula hiki cha kiroho. Naomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana ukaseme na kila mmoja wetu, kinitumie kuwa chombo chako maalum kwa siku mpya ya leo ambayo haitarudi tena duniani. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Baada ya hapo tutakwenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya yote. Haya ni maneno makubwa sana ambayo kama yatazingatiwa katika maelekezo yake na lengo la Mungu kuyaingiza katika kitabu hiki kitakatifu, basi hapo tutatimiza mapenzi ya Mungu ya kuendelea kuishi duniani. Hapa panazungumza kuhusu umoja. Umoja ambao wakati Yesu kabla hajaondoka katika mwili, ile Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 24 ni maneno marefu ambayo aliyazungumza yanayohusu umoja, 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 umoja. Yanabeba mwili wa Kristo, umoja katika mwili wa Kristo, ambaye dhehebu lipo ndani ya mwili wa Kristo, kadhalika makanisa ambayo yenye imani moja ya Kipentekoste pia yapo ndani ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukisoma pia haya maandiko ya Yohana sura ile ya 17 na ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 20 hasa na 4, tutagundua jinsi ambavyo umoja unaendelea kuhimizwa kama maandiko tuliyomaliza kusoma. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwepo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimia ndani yao.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo na watuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini. Kwa hiyo tunaona mimi na wewe tayari tumekwisha kuamini zaidi ya wale wanafunzi ambao Yesu alikuwa anawaombea pale pale. Anasema kwa sababu ya neno lao wote wawe na umoja kama sisi, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kumbe umoja unathibitisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Basi hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Haya ni maombi maalum ambayo yamejikita sana kwenye umoja unaotoa sura ya kwamba tunapokuwa na umoja, basi sura inapatikana ya kwamba ni kweli Yesu yuko ndani ya kanisa lake au watu wake, iwe ni kwa dhehebu la umoja wa dhehebu ambalo tunaabudu au naabudu katika dhehebu ulilonalo, basi lazima kuwe na umoja. Kama ni katika umoja wa imani moja ya Kipentekoste, basi pawe na umoja. Andiko la mwisho ambalo litatupelekea kuingia kwenye mafafanuzi sasa ni Yohana hiyo hiyo 13 na ule mstari wa 34 na 35. Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo haya ni maneno mawili mazito makubwa sana katika, tumeona suala la umoja na hapa tunaona suala la upendo, kwamba tunapoishi katika haya ni mahubiri yanayohubiri ulimwengu wote upate kujua ya kwamba hawa ni wanafunzi wangu, na kweli wokovu walionao ni wokovu halisi. Maisha tulionayo sasa ya kiuongozi hasa yanaleta sintofahamu inayoleta huzuni kubwa kwenye mwili wa Kristo. Tukiingia katika upande wa kidhehebu, kama tunavyokuwa na kuombea juu ya umoja na upendo ndani ya dhehebu, tunapotoka kwenye kitengo cha dhehebu tunaingia kwenye umoja wa makanisa yetu ya imani moja ya Kipentekoste. Kuna ngazi za kiuongozi, kuanzia ngazi za kanisa la mahali pamoja, ngazi za kijimbo, ngazi za kikanda, ngazi za kitaifa. Kwa hiyo viongozi wanasimamia, niseme umoja, wanasimamia upendo. Panapotokea mushkeri au matatizo yoyote yanayoashiria kuonesha kwamba yanapoteza umoja fulani, basi uongozi unasimamia kurejesha, kwa sababu ndani ya mwili wa Kristo pia kuna vita, kuna vita ambavyo adui anataka aweze kuondoa ule umoja, kuondoa ule upendo. Sasa lazima uongozi uwe thabiti kuweza kusimamia jambo hilo, ili kusudi kazi iweze kufanyika kwa usahihi, kwa ufanisi pia, kazi iweze kuwa bora ambayo Mungu akiitazama anatikisa kichwa, anafurahia kwamba ni kazi bora inayompendeza. Umoja upo, unafanya kazi, Upendo upo unafanya kazi. Kwa hiyo watu wengi sana watakuja kwa Kristo, kwa sababu haya yote ambayo yanaashiria upendo na umoja, lengo ni kuweza kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Kwa hiyo watu wanaweza wakahubiriwa kwa kinywa, vikatumika vyombo, zikatumika mbinu mbalimbali za kuwaleta watu kwa Yesu, lakini watu wanapoangalia kwamba hakuna upendo, hakuna umoja kwa hao wanayezungumza, wanaburuzana, wanafokeana, wanamalizana, wanaangamizana, hakuna atakayetamani kuingia kwenye eneo ambalo litakuwa hatarishi kwake. Lakini ule upendo, ule umoja unatoa mvuto kwamba mtu anasema natamani na mimi nijiunge na hao, natamani nisali na hao, natamani hivi na hivi, kwa sababu anaona vitu ambavyo vitamsaidia, vinamtoa katika huzuni, vinamtoa katika hali ambayo inaonekana labda ina kukata tamaa, haiwe mtu hana mtu mwingine labda wa kumshika mkono, labda kumwezesha kwenye mambo fulani. Lakini anapoona katika umoja, katika upendo, watu wanaweza wakatembeleana, watu wanaweza wakasaidiana, umoja unaweza ukafanyika. Kwa hiyo ni kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu, pia kutoka ngazi ya juu kuteremka ngazi ya chini, kwa maana ya kwamba ndani ya mwili wa Kristo katika viungo vyote tunashirikiana. Jicho linashirikiana na shingo, kwamba shingo linapogeuka jicho anaona kuna adui anakuja au kuna jambo fulani la kufanya. Mkono anashika, miguu anatembea. Haya, kama ni pua labda naye ananusa, kama ni masikio anasikia. Manake viungo vyote vya mwili vinashirikiana katika umoja kuweza kuleta ufanisi wa jambo fulani lilikuwa linatendeka. Sasa sisi tunapewa maelekezo ya kwamba katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12 halafu na ule mstari wa 26 au wa 12 mpaka wa 26. Maandiko yote hayo pia yanatoa maelekezo ya nguvu ya umoja inavyofanya kazi. Kwa hiyo tunapokwenda kuombea dhehebu, tunapokwenda kuombea umoja wa CPCT kwa maana ya makanisa, baraza la umoja wa makanisa ya Kipentekoste, tunajikita katika umoja na upendo kuombea. Leo hii ukitazama mahali popote, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni ndani ya makanisa na idara mbalimbali, mahali palipo na uongozi, viongozi, tuchukulie mfano wanne. Kuna mwenyekiti, kuna msaidizi, kuna katibu, kuna mtunza hazina, na kama kuna nafasi nyingine yoyote hapo. Ukiangalia watu hao wanne kwenye ofisi moja, hawana umoja, hawana upendo. Anza kufanya research, watu wanaweza kuonyesha tu ile ya juu juu na nini, lakini ni sehemu chache sana unaweza kukuta kwamba hao watu wana umoja wa kweli, hao watu wanne ambao wako kwenye ofisi moja. Mara nyingine wanasafiri kwenda labda kama kwenye vikao vyao, labda kwenye semina fulani, lakini hao watu wanne hawana umoja, hawana upendo. Yanaweza kafanyika yote ya njiani yanayoashiria upendo, labda masuala ya vyakula, labda masuala ya jambo fulani yanaloonekana kwamba labda je, tunaweza tukabebana katika labda upendo. Utagundua kuna vitu vinafanyika, niseme chini kwa chini, underground, ambavyo vinaashiria ubinafsi, vinamuondoa mtu katika ule upendo, vinamuondoa mtu katika ule umoja, kufanya kazi kwa umoja. Mwingine anaona kwamba huyu mbona anasikilizwa sana, huyu mbona anakubalika sana, lakini kiongozi mwenzako katika ile safu, badala ya kutia nguvu kwamba labda kipawa ambacho Mungu amempa katika hili basi kinakubalika, maana yake hichi ni cha Mungu, anafanya kazi tayari, ubinafsi na ule wivu unaingia, ingekuwa mimi, ingekuwa mimi. Kwa hiyo pale ule umoja unaondoka. Sasa hukumu ya Mungu italenga pia mtu binafsi, mahali ambapo wewe ulikuwa unatakiwa uweke nguvu ya kuweza kuinua na kuleta ufanisi, wewe ndio umesababisha kugawanya makundi makundi. Watu walikuwa katika namna moja au kundi moja, kanisa moja, leo wanashangaa hawa wanamsikiliza mwenyekiti, kundi hili linamsikiliza katibu, kundi hili linamsikiliza mpaka aongee labda mwenyekiti, sio msaidizi. Kwa hiyo unakuta kundi moja lina migawanyiko migawanyiko ambayo inaleta athari katika mwili wa Kristo.
Watu wanaangalia ubinafsi wao, umoja haupo, upendo haupo, faida zao watapata nini, anakubarikaje, sifa zimwendee tu, akishasifiwa basi hapo. Lakini haangalije sifa hizo zinapaswa ziende hasa kwa nani? Kwa Kristo. Mimi ni chombo tu, ni kama bomba la maji. Haya maji yamekuja, haya yamepita kwenye hilo bomba, mimi ninatumiwa tu, lakini hayo maji ni ya nani? Yametoka wapi? Lazima kujua vile vitu ambavyo vimetendwa na Mungu bila sisi kuchukua utukufu wake. Sasa ukishachukua maana yake utukufu, ile nguvu ya umoja pale lazima migawanyiko itakuwepo, haitakuwepo. Sasa tunarudi katika upendo na umoja ili viwe nguzo mojawapo kubwa ya kuthibitisha viongozi wetu wa kijimbo, viongozi wetu wa kikanda, viongozi wetu wa kitaifa, ili kazi zifanyike katika nguvu ya kimungu, tuweze kumuona Mungu kweli, hata watu wengi wanamgeukia. Vikwazo vimekuwa vingi vya kuwazuia watu. Watu wanaingia katika kusanyiko alafu wanakosa vitu ambavyo walitamani kuvipata au vitu ambavyo vingeweza kuwashika wasiweze kuondoka. Kwa sababu watu wanapofika katika kusanyiko lolote, lazima watakayowakuta ndio watajua ndio msingi wa maisha yaliyopo. Chukulia umemwalika mgeni au umemshuhudia mgeni au mgeni amehamia kanisani, alafu anaingia ibada ya kwanza anakuta labda watu wanne watano. Yule mwenyeji aliyemwalika labda amechelewa, baada ya labda nusu saa ndio ameingia. Yeye aliwahi vizuri kabisa, baadaye ndio anakuta kumbe watu wamejaa. Kwa hiyo huyo ibada hii ya kwanza, ibada nyingine tena anahudhuria, anakuta picha inakuwa hiyo hiyo. Anaona kumbe kama yule ni mzee wa kanisa au yule ni mzazi wangu wa kiroho aliyenihubiri au aliyenikaribisha, kumbe yeye anaingia muda fulani, kumbe hakuna haja ya kuwahi, maana hata mkishachelewa inabidi msubiriane tu hivyo hivyo, au ianzike mpaka wengine wanaimba nyimbo. Jamani, hebu tuimbe nyimbo, tuimbe angalau watu wajae, angalau waendelee kuja, angalau tuimbe nyimbo. Mimi nyimbo hizo huwa siimbi, nyimbo za kujiumiza, kwamba nyimbo za kusubiri watu waingie. Naimba nyimbo za kumtukuza Mungu, sio kwamba angalau watu wajaejae ndio tu tuendelee, kwamba mtu anaimba hizo nyimbo za kujifurahisha, maana yake Mungu hawezi kutukuzwa. Hizo ni nyimbo za kuwasubiri watu, nyimbo za kuwavuta, za kusubiri watu waingie. Lakini tunapoimba, hata tungekuwa watatu, lazima tujue kwa nini tunaimba, tunamtukuza nani. Na hata kama ni huduma inatolewa, maana yake wale waaminifu waliopo, ili wasivunjwe moyo, wajue umuhimu wa kuwahi ni nini, wafike muda. Sasa yule anapokuja anakuta kwamba huduma zote zinafanyika, hawezi kukosa. Atajua kumbe sio swala la kusubiriana. Lakini kama ni swala la aidha la kusubiriana au la kuchelewa, basi linamjengea huyu mtu kile alichokikuta. Na ndivyo ilivyo katika uongozi, kwamba watu wanaangalia viongozi wanafanya nini. Watu wanafahamu sana viongozi wanapokuwa hawaelewani, yani hiyo sio siri, kwa sababu shida inayokuja inayojitokeza ni kwamba huyu kiongozi atayatapika kuonyesha ubaya wa mwenzake, kuonyesha hivi ni kwa hiyo bwana ndio amesema tena hivi, bwana hivi na hivi. Kwa hiyo lazima ile picha inajulikana kwamba uongozi huu hata ungekuwa ni wa safu ya juu namna gani, kwamba hawa hawaelewani. Na kama hawaelewani, hawa walioko chini hawawezi kuelewana, hawawezi kushikamana. Kwa hiyo unakuta kama bado ngazi zile za kiuongozi inaendelea kuvunja ule uongozi, ule umoja, ule upendo, mpaka inafika mahali ya kwamba sasa Mungu aweze kukaa mahali palipo na mafarakano, mahali ambapo hakuna umoja, mahali ambapo hakuna upendo. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya vitu vya kidini tu sasa, basi ni kutimiza tu wajibu wa kukusanyika tu na kukusanyika. Ndio maana ukisoma katika Zaburi 133 ule mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, heri ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo kichwani mpaka ndevu za Haruni, mpaka upindo wa vazi lake. Maana anasema, maana huko ndiko Mungu alikoahidi baraka. Mungu ameahidi baraka kwenye nguvu ya umoja, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini kama watu wapo hakuna umoja, hakuna baraka zozote, hakuna nguvu zozote za Mungu. Ni udini tu na yale mazoea tu, kama watu wamezoea, wataimba hivi, watajisisimua, mtu atatoka jasho, atasema oh, nimebarikiwa, lakini kumbe tu ni amejisisimua tu. Lakini ile nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikazalisha mafunuo, Ikazalisha uponyaji, ikazalisha utendaji wowote wa kimungu na kutoa majibu, haitakuwepo. Kwa hiyo tunabakia katika shughuli za kidini tu, zile ambazo hazina nguvu ya Mungu. Lakini ili Mungu aweze kuwepo, lazima tujue umoja unafanyaje kazi katika mwili wa Kristo, juu ya uongozi, juu ya kidhehebu, kwamba umoja unatakiwa katika kiwango gani, upendo unatakiwa katika kiwango gani. Ni kile kiwango cha mwili wa Kristo, kufanana na mwili wa Kristo. Tufike mahali pa kufanana na mwili na cheo cha kimo cha Kristo. Hapo tutafika mahali sahihi, hata vitu tutakavyovipokea vitakuwa sahihi. Kuna wakati mtu anaweza akafurahia akaita baraka, amepata labda uchumi umeinuka katika namna fulani, amepata kiwango fulani, au elimu yake katika kiwango fulani, akafurahia kwamba kweli Mungu yuko pamoja nami, lakini kumbe ni katika namna tu ya kawaida ya kibinadamu, bado Mungu hajahusika. Kama Mungu angehusika, kumbe huyu mtu alikuwa anatakiwa kwenye viwango vikubwa sana, lakini yupo katika viwango ambavyo tu ni juhudi tu kama ile binadamu yote ambaye hata hajaokoka, atafanya tu juhudi, atasoma, atachacharika kupata sio kiuchumi, biashara amefanya, anaona kama amepata mali, sema ah, Bwana amenibariki. Lakini kumbe tu ni vile vya kawaida. Tunasema kwamba Bwana amenibariki, maana yake kwamba ni vitu vilivyotoka kwa Mungu, vilivyofunguliwa katika mkono wa Mungu, vina ulinzi wa kimungu, viwe vichache viwe vingi, maana yake lakini vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo hapo tunavihesabu kwamba hizi ni baraka za kimungu. Lakini kama tu ni vitu vya kawaida ambavyo hata ulimwengu unaweza ukawa navyo na hivyo hivyo, kwa hiyo hauwezi kusema pale ni baraka. Watu wanaiba, watu wanachukua marushwa na nini, wa vitu, wanaonekana mtu ana vitu vingi. Huwezi kusema tu ni baraka madamu ni vitu, lakini vinavyotoka katika mikono ya Mungu, iliyofunguliwa katika neema ya Mungu, hivyo ndio tunasema kwa baraka za Mungu. Maana yake ni kwamba ibilisi akigusa pale, maana yake lazima kuna mapigo yatamfuata. Mtu akijaribu kugusa kitu cha mtu, maana yake kuna vitu vitakavyo, yani kuna ulinzi wa kimungu, maana ni baraka za Mungu, ni nguvu za kimungu ziko pale. Lakini kama nje ya hapo, basi maana yake hatuwezi kuita hasa baraka. Na ndivyo tunavyorudi katika swala zima la upendo na umoja katika mwili wa Kristo, tunapohusika na swala la kidhehebu, swala la makanisa yetu ya Umoja wa Kipentekoste, tunahitaji kuwa na nguvu ya kimungu kweli kweli ifanye kazi, bila tu kujifariji tu kwa uongo uongo tu, kwa kuona tu vitu fulani na feel na kujifurahisha tu, lakini Mungu ahusike. Mtu anaingia mahali, mtu anajikuta hata anaponywa, hata hajaombewa, anajikuta mtu anapata ufunuo, anakuta yani hata katika lile eneo unakuta uwepo wa Mungu upo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni halisi za kufungulia uwepo wa Mungu uwepo. Nje hapo tutang'ang'ana tu na zile sheria tu, zile kanuni tu za kuweka hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Kwa vitu vitafanyika. Kwa hiyo mtu anafanya tu kwamba hapa nitaulizwa, hapa hivi na hivi na hivi. Lakini ule msukumo wa nguvu ya kimungu wa kutenda vitu, hata mtu ataimba kwa sababu nguvu ipo imeshuka na Mungu yupo, sio basi mbona mwimbi, mbona mmeregea, mbona mnaimba kama mjala hivi na hivi na hivi. Basi mtu inabidi tu watu wafanye tu basi, kwa sababu hamna jinsi, mtu ataonekana mbona hivi, ameambiwa simama fanya hivi na hivi na hivi. Lakini nguvu ya Mungu inapokuwa imeshuka kiuongozi pale, Bwana yupo na nini, yani hapa hata ile himizo lile hasa la kibinadamu halitakuwepo. Hata kweli ukisema sawa, si ni wakati wa kusema tuabudu kweli, yani hata mtu anasimama katika namna halisi ya kimungu, uwepo wa Mungu upo. Lakini sio yale mambo ya unakuta tu ni kama vile mambo ya shinikizo fulani tu mtu anafanya kwa nguvu fulani ambayo ni ya kibinadamu tu. Sasa tunapozungumza habari ya upendo, umoja, hakika unazalisha mambo ya kimungu yawepo katika kusanyiko lolote, katika ngazi yote ya kiuongozi, na mambo yanakwenda katika utukufu wa Mungu. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Basi muda huu sasa ni muda mzuri moja kwa moja wa kuingia katika maombi sasa. Ingia katika maombi ili tuanze kuombea hayo ambayo yako mbele zetu. Muda wetu sasa wa kuingia maombi, bila kusahau kuombea maombi ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, kwa maana zile semina ambazo tutakuwa na semina ya kufunga mwaka inayoongozwa na Kasfeta Tayomi, lakini pia semina ni mkutano mwingine pia unaoongozwa wa kufungua mwaka na PSA wilaya. Basi hayo yote tutaingia kuyaombea tunapoombea mtiririko mzima wa uongozi wa kidhehebu kwa ngazi zile za kimakanisa mara pamoja, jimbo, kanda, taifa, Kadhalika katika kanuni hiyo hiyo pia uongozi wa CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, tutaombea pia kwa ngazi hizo hizo ili tuwe na uamsho mkubwa katika mwili wa Kristo ndani ya nchi yetu, ndani ya miji yetu tunayoishi, ndani ya vyuo tunavyosoma, makazi, biashara zinazofanyika, nguvu ya Mungu iweze kutembea kikamilifu. Basi namshukuru Mungu, asante Mungu unayetupenda. Na wakati huu tunapoingia katika maombi haya, naomba Mungu Roho Mtakatifu maelekezo, maongozi yako ambayo upo katika maombi siku zote. Umesema wazi Mungu Roho Mtakatifu, natuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Ni wakati wako Mungu Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako kuingia katika mabubujiko ya kuzungumza nawe ili tukutane na nguvu yako ndani ya mwili wa Kristo. Tunajiweka mikononi mwako ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.